Na mtazamaji, kulizuka vurugu katika bunge la kaunti ya Nairobi baada ya wabunge wa kaunti kujaribu kumtimua kwa nguvu kutoka ofisini spika wa bunge Beatrice Elachi. Haya yanajiri dakika chache tu baada ya Elachi kujitetea kwamba huenda analengwa kutokana na vita vyake dhidi ya ufisadi kwenye bunge la kaunti.
Elachi alikuwa amewasili ofisini kwa majukumu yake rasmi siku 4 baada ya kutimuliwa ofisini na wabunge wa kaunti ya Nairobi, na akaanza siku yake kwa kuwahutubia wanahabari kuhusu masaibu yake.
Sina shida na impeachment. Wajua ukiwa kwa ofisi, unakuwa kwa ofisi, ukikosa either unajisalimia, unasema ya kwamba nimekosa, wacha nijiendee, ama una resign. And Jacob Ngwele has decided he's going down with those who sat with him on the board.
Lakini dakika chache baadaye kundi la wabunge wa kaunti wenye ghadhabu likaivamia ofisi ya Elachi wakitaka kumtimua kwa nguvu.
Hawa leo tutawaweka pepper spray. Yes. Hatutacheza na hao.
Hali ya vuta ni kuvute ikashuhudiwa kwa saa kadhaa.
How can see? How can she do to me? How can she do to me like that? Ameniwekea nini? Pilipili kwa macho.
Juhudi za baadhi ya madiwani walioonekana kughadhabishwa na vurugu hizo hazikufua dafu. Hata jaribio la maafisa wa polisi wa Central wakiongozwa na OCPD Robinson Thuku pia hazikufua dafu.
I think Madam Elachi, with all due respect, she needs to respect herself. If your employer is not satisfied with your job and he has sent you packing, you've got no business to impose yourself on your employer. And the purported court order was given to stop this assembly to impeach the speaker.
Mswada wa kumng'atua Elachi uliwasilishwa wiki jana na mwakilishi wa wodi ya Waithaka Anthony Kiragu, akimlaumu Elachi kwa kushiriki ubadhirifu wa fedha ikiwemo safari za binafsi kwenda Marekani na Dubai, madai ambayo Elachi amepinga.
Sasa hiyo nikasema sitaki kuzungumzia sana. Unajua ukiwa na matatizo yako ya kimwili huzungumzi sana. Na hii kuanza hapa, ilianza Senate. Si hapa. Kwa Senate. Kwa hivyo kwa Senate pia walikuwa, na ndio maana sisafiri sana.
Hatimaye Elachi aliepeshwa kinyemela kutoka ofisini kupitia mlango wa nyuma. Shadrack Miti, KTN News.